Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Baada ya mama mzazi, si unajua anayefuata ni wewe. Baada ya baba mzazi, unajua anafuata ni wewe. E bana, hiyo ni ngoma kutoka kwa Billnass na Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Bugana. Of course design fulani hivi, hili jina limekaa kama Bill na Nandy, au sio? Lakini hicho sio kitu cha msingi sana, kwa sababu kitu cha msingi ni kwamba e bana, penzi limerudi, penzi limenoga kinoma noma ndani design fulani hivi kama zaidi ya zamani. E bana, usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma, na ukifanya kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. E bana, kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hicho ni cha msingi zaidi na zaidi. Hii kapo ya Nandy na Billnass unaikumbuka? Ama ukimuona Nandy na Billnass unakumbuka nini? Najua unachokikumbuka, lakini nikumbushe tu kitu kimoja. Nandy na Billnass walishawahi kutoka kimapenzi na walishawahi kuwa penzi before, lakini mwisho wa siku mambo akaja kuwa ndivyo sivyo, na sintofahamu zikaja kuja, watu wakasema kama ni kiki design fulani hivi na mambo fulani fulani. Je, unajua sababu ya Nandy na Billnass kuachana ni nini? Kama unafahamu usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu comment yako ni kitu cha msingi sana. Lakini kitu cha kusikitisha sana, bila shaka wote tunamkumbuka marehemu Ruge Mutahaba, ambaye ndiyo ilikuwa inasadikika na inasemekana anatoka na binti huyu hapa ambaye ni Nandy. Of course, na ilipangwa mwaka huu Nandy afunge ndoa na bwana yule pale, lakini kwa bahati mbaya Mungu alimpenda zaidi na akaweza kumchukua mtu wake. Na kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa hawakifahamu ni mara baada ya Ruge kupoteza uhai wake ama kufariki dunia, tuliweza kumuona Nandy ameenda mpaka kwao, na Nandy alikuwa anakaa zile siti za mbele, na watu wakasema da, kweli huyu alikuwa anatoka naye, na yeye mwenyewe alikuja akafunguka live kila kitu bila chenga. Sasa hivi sasa inaonekana Nandy na Billnass kama wamesharudi kuwa pamoja hivi. Interviews mbalimbali wameweza kuonekana na wameweza kusikika wakizungumzia. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza ni kwamba tunavyoona na vitu ambavyo tunavyovisikia kutoka kwao ni tofauti kabisa. Na maanisha nini? Nandy na Billnass wanachukua ama wanaelezea kipindi chao cha mapenzi cha muda uliopita, yani ilivyokuwa mpaka wakaachana na situation nzima ilikuwaje. Lakini watu wanakuambia alikuwa ni sababu ya Nandy na Billnass kuachana, inawezekana alikuwa ni Bosi Ruge, lakini mtu akishafariki hairuhusiwi kumuongelea kwa mabaya. Samahani kwa hilo hapo. Lakini kitu kingine ni kwamba Nandy na Billnass waliweza kuzungumzia jinsi walivyokutana na issue kama zile pale. Hivi sasa tunaona wametoa ngoma yao inaitwa Bugana, of course ni kali kinoma noma na ina trend kinoma noma. Ebane, bonge moja la joint. Sasa ndani ya hiyo ngoma sasa ndo kuna madude, ndo kuna hatari. Nandy na Billnass design fulani hivyo wameivana kinoma noma, lakini katika posti ambazo wanaziposti wanaonekana ni watu wa karibu sana zaidi ya marafiki, ila Nandy anamchukulia Billnass kama bro. Kuna posti moja ambayo ameweza kuposti, aliandika kwamba eti mimi tunafanana na huyu bro wangu, aliweza kuuliza mashabiki zake hivyo. Lakini watu wanakuambia design fulani hivi kama Nandy na Billnass wamesharudi na design fulani hivi, mambo sasa hivi ni lito, nakuambia yani mambo ni moto. Ye. Sasa Bugana sasa ambao ni ngoma ya watu hawa wawili ambao wao wanavyojiita sasa ni Bugana, ambapo Billnass na Nandy wameweza kuonekana katika clip tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, design fulani kama wamenogewa sana. Moja kati ya clip ambayo imeweza kusambaa na kwenda viral sana ni Billnass akiwa anahesabu mkwanja mrefu kinoma noma, lakini kwa bahati mbaya hatujajua alikuwa ni shilingi ngapi anahesabu, ila ni vibunda vya hela akiwa na Nandy anaimba ngoma ile pale ya Bugana. Of course hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutrend, lakini Nandy na Billnass bado hawajasema kwamba sasa hivi wanatoka au vipi, ila wanavyojichukulia na wanavyoambia watu kwamba sasa hivi ni washikaji, sio wapenzi. Billnass anasema yuko na demu wake anampenda kinoma noma, tofauti na Nandy. Je, hilo ni kweli? Wewe unachukuliaje hilo swala? Kuna ukweli wote? Usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, comment yako ni kitu cha msingi sana. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umetisha na utakuwa umenipa power ile kinoma noma. I go by the name of Slim GR_255 katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter natumia jina moja tu, yani Slim GR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi nawapenda kinoma noma hadi wakati mwingine tena. Mia maisha, yani bye. Usisahau kudropisha comment yako. Ciao.